Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala ash-Shafi'i huwa Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi nisbatan ila Nawa qaryatin bish-Sham. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala ajulikana kama Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, anasibishwa na kijiji kule Sham kinachojulikana kama Nawa, akaitwa Nawawi. Wengine wanaweza kufikiria Nawawi maanake lile bomu lile la mass destruction. Nawawi ni kijiji Nawa, akaitwa al-Imam an-Nawawi, akanasibishwa na kile kijiji alichotoka. Kama mtu aishi Makka aitwe al-Makki, aishi Madina aitwe al-Madani, hakadha. Al-Hafidh an-Nawawi sahibu al-musannafat, ana vitabu vingi sana ameandika. Wa huwa Shafi'i al-madhhab, madhhabi yake ni al-Shafi'i rahimahullah. An-Nawawi ana sharh ya Sahih Muslim mzuri, pamoja na kuwa aliteleza katika baadhi ya mambo kwenye aqida, hasa katika al-asma wa sifat, lakini tuna hakika kuwa hilo jambo hakulikusudia, bali ni kwa ijtihad. Wa huwa ibn bi'atihi, aliishi katika zama ambazo walimu wote waliokuwa na wao walikuwa katika itikadi ya Ash'ari, na yeye sio kuwa amewafuata Ash'ari katika kila kitu, la, kuna baadhi ya sifat ameteleza rahimahullah rahmatan wasi'a. Lakini kile alichokiwachia huu umma katika ilmu na kazi kubwa aliyoifanya katika ilmu, tutarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe zile sehemu ambazo ameteleza kwa kazi kubwa aliyoifanya katika ilmu, rahimahullah ta'ala. Wa huwa imamun bihaq. Imam an-Nawawi rahimahullah ni imam. Al-Imam an-Nawawi kama hakuna katika kazi kubwa alizozifanya kuliko kuandika Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin, sitarajii kuna nyumba ya talib ilm hakuna kitabu. Ikiwa nyumbani kwako hakuna Riyadhus Salihin, basi wewe maskini, wewe maskini wa vitabu. Nani ambaye haijui Riyadhus Salihin Imam an-Nawawi rahimahullah? Nani asijui? Ukimtajia mtu yote Riyadhus Salihin, ya imma hajakiona basi ashasikia hicho kitabu jina lake, Bustani la Watu Wema, Kiswahili. Kitabu kizuri kabisa, amekitengeneza vizuri kabisa. Na kitabu chake mashhur Al-Arba'un An-Nawawiyya. Leo talib al-ilm akianza kuhifadhi sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweza kusema ulimwenguni kitabu cha kwanza anachoanza ni Al-Arba'un An-Nawawiyya, hifadhi. Kiasi cha kuwa huisabiki wewe ni talib ilm ikiwa hauhifadhi Al-Arba'un An-Nawawiyya, bado hujakuwa talib ilm. Zile ahadith namna alivyozichagua rahimahullah, min jawami' al-akhbar, hadithi zile ambazo maneno yake ni machache lakini maana yake ni kubwa mno, akazichagua hadithi akaziweka katika kitabu chake kita Al-Arba'un An-Nawawiyya. Al-Imam An-Nawawi hakuwahi kuoa, aliishi umri mfupi, hakujaliwa kuoa, namna alivyoshughulishwa na ilmu. Akafa chini ya miaka 45, bimaana wengine wasema nkufa na miaka 42 na 3 na 4 na 5, lakini hakupita miaka 45. Sasa ukija hapo ukitupigia kelele mbona kuoa, tutakuonyesha watu wengi ambao hawakujaliwa kuoa wamepita miaka 40, na mtu aweza kufikiwa na mauti kabla lile jambo halijamfikia yeye. Ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria, wala sio amekusudia hili jambo, la. Na maneno kama haya huwa yatoka kwa watu wa bid'a mara nyingi. Mtu aweza kuambia mbona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala hakuoa? Hakujaliwa kuoa. We shukuru Allah kujalia, alhamdulillah uko kwenye khair. Lakini je, amesema kuwa mimi sikuoa basi kwa sababu haifai? Hajasema hivyo, hakujaliwa. An-Nawawi rahimahullah ameshughulishwa na ilmu. Wallahi lau kama utarudi kwenye makatibu uangalie vitabu alivyoviandika al-Imam an-Nawawi rahimahullah, havilingani na umri wake alioishi, havilingani. Wewe chukua sharhi ya Sahih Muslim, nenda wewe kafanye sharhi Sahih Muslim uangalie utachukua miaka mingapi. Inshallah talib ilm qawi waweza kusherehesha kweli, hata kama kwa kukopi kopi, kuchukua kwa wanaovyuoni hawa, kuchukua kwa wanaovyuoni hawa, andika uone utachukua miaka mingapi. Sikwambii al-Majmua ya al-Imam an-Nawawi, sifanyi ghuluu nikisema kuwa dakatira wa zama hizi wa jamiat wakakusanywa waandike mfano wa al-Majmua lil-Imam an-Nawawi, hawezi kuandika kitabu kama hiki rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa nini mimi nazungumza sana kuhusu Imam an-Nawawi? Sasa hivi kuna hamla sharisa mpaka ya kumkufurisha Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala kwa madai ya kutetea aqidatu salaf, kwa sababu ya yeye kuteleza katika baadhi ya sehemu katika jambo la aqida. La wallah, ni imam mujtahid. Na nani aliyesema kuwa haifai kufanya ijtihad katika aqida? Rudi katika maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala.
Huyu amefikia katika daraja ni mujtahid, bali ukisikia Shafi'i wasema Sheikhul Madhhab, anayekusudiwa ni al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Ameifanyia fiqh Shafi'i wa fiqh Shafi'iyya khidma adhima jiddan. Ukiangalia orodha ya vile vitabu vya madhhab ya al-Imam Shafi'i rahimahullah, utakuta amechangia pakubwa sana, na hakujifunga na madhhab ya Shafi'iyya wakati inapomdhihirikia haki katika madhhab mengine. Yeye amewafundisha wale wenye kufahamu kutoganda katika madhehebu moja ukasahau kuwa kuna dalili ambazo zimethubutu za khalifu kile unachokizungumza. Rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa kumetokea vijana wengine wasema ni mubtadi', wengine wakasema bali wako ambao wasema ni kafir, waliyadhu billah, a'udhu billah min alghulu, ghulu kupita mipaka. Lakini ukitaka kumjua al-Imam an-Nawawi rudi katika maneno wanaovioni wale walioishi naye. Sheikhul Islam hayuko mbali na asri al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Al-Imam an-Nawawi amefariki mwaka wa 676. Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala afariki mwaka wa 727. Kwa ni muasir hapo hapo karibu na au aliishi katika asri ya karibu na Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Bimaana ametangulia an-Nawawi kisha akaja Sheikhul Islam rahimahullah. Nenda kaangalie maneno mazuri anayomzungumza Sheikhul Islam Taymiyyah al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Kwa usitoke leo vijana wa ghulu wakapita mipaka katika mpaka kusema kuwa vitabu vya Imam Nawawi vastahili vichomwe visisomwe. Kachome vyako wewe, wengine tutasoma, pamoja na kutahadhari zile sehemu ambazo wameteleza. Na alhamdulillah leo wako ambao wamefanya buhuth na kuandika yale matatizo yalioonekana katika vile vitabu mbalimbali wakayakosoa. Chukua, soma, kosoa pale, kisha usome ile faida inayopatikana pale. Wa huwa imamun mashhurun sahibu tasanifa mufida, ni imam mashhuri maarufu aliye na vitabu vingi vilivyo na faida nyingi sana ndani yake rahimahullah. Kana zahidan, alikuwa ni mtu wa zuhud, hana haja na dunia. Matunda ukiala ya kuletea usingizi mzuri sana, sio? Al-Imam Nawawi alikuwa hali matunda, kana la yakulu alfawakih, ni haram? La, la, hasemi haram. Kwa kuchunga ule wakati wa kutafuta ilmu na kuandika ilmu, aogopa isije ule usingizi ukamzidia ukawa mwingi. Kwa alikuwa hali matunda yeye. Akipita sokoni akiyaona yale matunda atamani, akisema watu wamsikia sema salamun alaykum maw'idakumul janna, huko hapa nyinyi si wawezi. Matunda yale alikuwa hali. Kama Imam Dhahabi alikuwa hali tufaha, tufahi apple, sio? Alikuwa hali. Kwa nini? Kwa sababu tufah, wacha hizi za kupigwa madude ya sijui gani, lakini ina humudha, ina ukali fulani ambao wasababisha kudhoofisha hifadhi ya mtu, hifadhi yake yadhoofika, akawa hali kwa kuogopea hifadhi yake ipotee. Mpaka alipokuwa katika firashul maut akaitisha tufah kipande, akaletewa, akala, akasema naogopa watu waje kusema kuwa mimi nimesema ni haramu. Si haramu, nilikuwa najiogopea nafsi yangu na hifadhi yangu. Yani aima walikuwa wakichunga mpaka kile wanachokula kwa ajili ya hifadhi zao, achunga ile hifadhi ilikuwa nayo. Kisha aje mtu leo atukana tu kama kitu, yani si chochote. La ilaha illa Allah, sallallahu alaihi wasallam. Tulitaja kuwa Imam Nawawi alifariki mwaka 676 rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a wa jazahu Allahu anna khaira aljaza wa ghafara Allahu lahu zallatahu. Allah amsamehe ile sehemu aliyoteleza. Bashar, binadamu aweza kupata, aweza kukosea. Rahimahullah.